Jambo ambalo yamkini ulishasahau. Kuna yule bibi aliyepatwa na lile jambo la kufiwa na kijana wake. Baada ya yule bibi kufiwa na kijana wake, yule bibi alikuwa anaishi maisha ya kupanga, na aliyekuwa anamlipia kodi alikuwa ni huyo kijana aliyefariki kwenye ile ajali ya Toyo. Na yule bibi kama mnavyokumbuka maisha yake, baadhi ya watu wanamfahamu, ni mtu wale wa angalau huko njiani na unaweza ukamkuta alikuwa anaomba msaada. Lakini nilipofuatilia hata wahudumu wakaniambia a, ni mwanafunzi kabisa wa uhakika wa huduma ya mbingu duniani. So tukaona sasa ili tutatue, tusimlipie kodi, badala yake tununue kiwanja. Mungu abariki kiongozi wa mama Glad, alishirikiana na watu kama watatu, wajumbe wanne watano, wakaanza kutafuta plot. Walipopata na mimi nikaenda kuiona, tukaanza kubageni na kusokota kama kawaida. So cha kwanza tukafanikiwa kupata ploti nzuri ambayo haiko mbali na lami. Baada ya kuipata sasa, mnakumbuka kipindi kile mvua zilikuwa zinanyesha sana, mvua zilinyesha mfululizo. Hata wakati wanatafuta kiwanja ilibidi huyu mzee aninunulie buti, tukawa tunapita kwenye matope, mnajua Njiro pakinyesha kule chini panakuwaje. So nikapatiwa mabuti, tukawa tunakagua viwanja plot. So baada ya yule kiongozi wa mama na timu yake kupata, tukampata mwenye nacho, tukaomba, tukaelewana, tukafanikiwa kununua ploti ya 20 kwa 20 mita, sio miguu, mita kabisa, futi kamba, 20 kwa 20. Na hicho kiwanja ardhi yenyewe tulilipa shilingi milioni 13. Sasa milioni 13 ni kwa sababu, kwanza ni kwa sababu huyo mtu, uzuri ilikuwa ni swala ambalo lilivuma kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata mwenyewe huyo mtu alikuwa anajua. So tukamwambia bwana, ni mtu tunamsaidia. Kwa hiyo hapo ni amepunguza sababu haiko mbali na lami, na watu wa Arusha wanajua gharama za ardhi ilivyo Arusha. So tukalipa cash milioni 13. Tukasubiri mvua zikaendelea kunyesha kwa muda mrefu. Zilipopungua tukainyanyua na nikahakikisha inaenda mbio, lakini pia na kwa ubora, na nataka uione nyumba hiyo sasa hapa. Aha. Hiyo hapo. Hiyo, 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 hiyo. Cheki mjengo, bungalow. Nyumba kubwa kabisa hiyo. Just angalia kwenye skrini yako hiyo. Aha. Angalia. Jamani, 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 jamani. Nikahakikisha na deco. Unaona hiyo tiles hiyo? Tiles hiyo kama mbao. Chezea. Kitasa ni Orlando hiyo mama, hata ubembe hapo. Sasa nikupeleke ndani, nimekufungulia hapo ni sebuleni. Karibu kwa bibi. Aha. So kuna sebule pale, hapo ni sebule. Unaiona sebule ya kutosha. Aha. Hiyo hapo. Sebule ni nzuri ya kutosha. Aha. Umeme tulifunga, tulishaingiza umeme na taa za kisasa inatoa mwanga, angalia. Aha. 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 So wakati anasikiliza worship ataweka huu mwanga huu hapo. Aha. Then baada ya hapo nitakupeleka jikoni sasa. Twende jikoni. Aha. Aha. Hapo ni jikoni. Angalia sinki, kila kitu, mahali pa kuoshea vyombo, unaona kabisa mabo nzuri kabisa. Mnajua gharama za mabo. Sasa hapo ni jikoni. Sasa nikupeleke sasa mlango wa kutoka nje akiwa jikoni bibi. Kama amekuja wageni ambao hataki nao mazo, anaweza katokea kule. Ona sio kila mgeni bwana wa kuentertain. Tumemwekea sim tank pale lita 2000, maji tayari. Unaweza ukaona hapo ni nanawa, hakuna uchafu wote, lakini nanawa tu basi ili uone. Baada ya hapo hicho ni choo sasa, wacha nikupeleke washroom. Kuna sinki ukitoka washroom hapo. Aha. Then choo cha ndani. Aha. Hicho hapo. Kumbuka ni hela zenu hivyo. Oho, hiyo hapo. Aha. Haya, baada ya hapo bibi ana mjukuu wake ni wa kiume. Kwa hiyo imebidi tujenge nyumba yenye rumu mbili. Subiri kwanza huo wimbo. Aya, subiri kwanza. Utaniandalia tu wimbo nikimaliza hapo. Twende rumu ya kwanza. Rumu ya kwanza.
Aha. Complete, finished. Aha. Room ya pili sasa ambayo hii ni kama bibi akichagua akae hiyo, kwa sababu ina na sehemu kama kabati, viatu. Aha. Hiyo hapo watu wa Mungu. Hiyo watu wa Mungu. Hiyo watu wa Mungu. Aha. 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 So hii ya bibi kuna sehemu ya kabati kabisa imeenda kule, aweke viatu vyake, kila kitu. Yes. Complete, finished, completed. Hiyo hapo. Check, check. Kwenye huu mtaa bibi ndiye anatisha. Kai! Hii nyumba hii. Jamani ione. Haya, aha. Achia na wimbo wake tafadhali. Tuiangalie vizuri upya.
Milima ya tiki.
Kagueni hela zenu vizuri, kama kuna nilichochakachua utaniambia.
Pakwa mafuta wa Yesu, utapona ugonjwa, miujiza tele. Pakwa mafuta wa Yesu. Moyo ukilia, mbinguni asikia, kama upepo mkali, milima yaja. Jina la Yesu juu linatetemesha, kila kifungo cha usiku kinaanguka. Tazama sasa, nguvu zimeshuka. Tazama sasa, milango imefunguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Pakwa mafuta wa Yesu. Karibu Kilimanjaro, oh, ni majira yenu, uwanja wa mashujaa na kuhani Onesmo. Pakwa mafuta wa Yesu, utapona ugonjwa, miujiza tele. Pakwa mafuta wa Yesu. Karibu Kilimanjaro, oh, ni majira yenu, uwanja wa mashujaa na kuhani Onesmo. Pakwa mafuta wa Yesu, utapona ugonjwa, miujiza tele. Pakwa mafuta wa Yesu.
Mafuta wa Yesu. Ah! Ah, vijana hawa. Unataka kuweka panafifiki kazi. Nisikilize kwanza. Jengo hili nimesema kiwanja ni shilingi ngapi? Milioni 13, right? Jengo hili nilisimamia mwenyewe. Unajua nimekuja kugundua unapompa mtu kazi mwenye kifungo cha uzito unaanza kutumikia kifungo chake. Kwa hiyo nimesimamia mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Imegharimu shilingi milioni 31,763,000. Jengo kama jengo milioni 31,763,000. Milioni 31,763,000. Imetoka wapi? Sina mia yangu hapa. Hii ni hela yenu. Bwana akajenge maisha yenu. Bwana naye akajenge uzao wako. Bwana naye akajenge familia yako. Bwana naye akajenge ndoa yako. Bwana naye akajenge hatima yako. Kama vile ambavyo mia yako, fedha yako imetumika kumjengea bibi huyu, Bwana naye akajenge afya yako. Bwana naye akajenge uchumi wako. Bwana naye akajenge afya yako. Bwana naye akajenge biashara yako. Bwana naye akajenge uchumi wako. Bwana naye akajenge mapito yako.
Bwana naye akajenge biashara yako. Bwana naye akajenge kilimo chako. Bwana naye akajenge ufugaji wako. Bwana naye akajenge uchumi wako. Bwana naye akajenge hatima za watoto. Bwana naye akajenge elimu ya watoto wako. Bwana naye akajenge ndoto zako. Bwana naye akajenge uchumi wako. Kama vile ambavyo umetoa fedha kumjengea bibi huyu, Bwana naye akakujengee. Bwana naye akakujengee. Ile shauku yako Bwana akaijenge. Ile ramani yako Bwana akajenge. Yale malengo yako Bwana akajenge. Zile shauku zako Bwana akakujengee. Bwana akajenge hatima yako. Bwana akajenge afya yako. Bwana akajenge uzao wako. Kama tulivyotoa dhabihu kumjengea bibi huyu nyumba ya milioni 31 pamoja na kiwanja milioni 45, hebu Bwana naye akajenge vya kwako. Kila mwenye ndoto na ratiba ya kujenga ama aliyekwisha kuanza ujenzi, Bwana akupe neema ya kuharakisha. Bwana akupe neema ya harakishayo. Bwana afanye ujenzi wako uende mbio mbio mbio, upesi sana. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho haina miezi 2. Fumba fumbuo kakamilishe. Nasema fumba fumbuo kakamilishe. Kama ulivyojitoa kwa ajili ya bibi huyu kupata kiwanja na nyumba, Bwana naye ainue watu kwa ajili yako. Kwa kuwa uliamua kuwa msaidizi wa kiungu kwa bibi kupata kiwanja na hatimaye nyumba ya milioni 31 pamoja na kiwanja milioni 45, basi Bwana naye akuinulie wasaidizi wa kiungu. Kwenye hii milioni 45 ya huyu bibi na wewe unahusika. Yamkini ulitoa 2,000, yamkini ulitoa 5,000, 10,000 ama 50,000, lakini uhakika ni huu, Bwana naye akuinulie wasaidizi. Bwana naye akufadhili. Bwana naye akujengee. Bwana naye akuinulie watu. Bwana naye akuinulie wasaidizi. Bwana naye akukumbuke. Bwana naye ajenge maisha yako. Kama tumekuwa wasaidizi wa milioni hizi 45, Bwana naye akawe msaidizi na kuinulia wasaidizi. Neema ya Bwana ikaharakishe ujenzi. Dhabihu hii ikaseme mbele za Mungu. Hii ni sadaka kutoka kwenye madhabahu hii na watu wake. E Bwana, ikumbuke madhabahu hii daima. Bwana Yesu, hii ni dhabihu iliyotoka kwenye madhabahu hii na kwenye huduma hii kupitia watu wake. Naomba dhabihu hii ikapigane vita vya huduma hii. Dhabihu hii ikabaki kwa agano rohoni. Dhabihu hii ikabaki kwa silaha rohoni. Neema ya ujenzi ikawe juu yako. Neema ya kasi ikawe juu yako. Neema ya uzuri ikawe juu yako. Tumejitokeza kwa wasaidizi wa bibi kuishi mahali kwa elfu.
Where's your next adventure? Now you can book hotels in any country with
na wasaidizi wa kiungu, na kubariki na wasaidizi wa kiungu, pakajengeke katika jina la Yesu. In the mighty name of Yes. So watu wa Mungu, nimehakikisha hakuna mia inayobaki nje. Hata waliokuwa wanatuma kwa njia ya simu, nilihakikisha hata ile ya kukatwa matoleo kwenye transaction haikatwi hapa. I love ujenzi. So nilijihusisha na kila kitu, nikaona hapa wacha hii sadaka iende ikiwa imekamilika mbele za Mungu. Bwana Yesu, ipokee dhabihu hii na daima iwe sababu na endelea kubariki huduma hii ili huduma hii endelee kubariki. Dumisha huduma hii ili iendelee kuhudumia jamii katika jina la Yesu. Achia wimbo, achia wimbo wakati unamshukuru Mungu kwa dhabihu sasa. Weka mikono juu, mshukuru Mungu.
Thunder in the spirit, sauti za ushindi.
Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii sadaka.
Haleluya, milima yatikisika, nguvu za Mungu ya Karibu Kilimanjaro, oh, ni majira yenu we, uwanja wa mashujaa na kuhani Onesmo, pakwa mafuta wa Yesu, utapona ugonjwa, miujiza tele, pakwa mafuta wa Yesu.
Karibu Kilimanjaro, oh, ni majira yenu, eh. Uwanja wa mashujaa na kuhani Onesmo, pakwa mafuta wa Yesu, utapona ugonjwa, miujiza tele, pakwa mafuta wa Yesu.
Moyo ukilia, mbinguni asikia, kama upepo mkali, milima yaja. Jina la Yesu juu linatetemesha kila kifungo cha usiku kinaanguka.
In the name of Jesus.
Tazama.
Ai. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Sadaka hii itabaki kuwa ukumbusho wako mbele za Mungu. Hallelujah. Thank you. Now